Walikuwa milioni 5, naangalia milioni 5 tu. Kwa hiyo sasa walikuwa wanatumia nguvu nyingi. Unaona kwenye nguvu nyingi mimi naonaga wanatumia jeshi la polisi, wanakuambia tii sheria bila shuruti. Kwenye mpira miguu ukitumia nguvu, kadi nyekundu inakuhusu kwamba wewe huna kiungwana, huna fair play, nenda nje kapumzike. Kwa hiyo tuambie hata watoto wa Mudi, hata wao tarehe 19 akija na miguvu miguvu kama Pamba Jiji, nao wanapewa kadi nyekundu hata Simba wale Ateba yu mimi namuona nimesema hivi, huyo Ateba ni Saido, tofauti na Saido aliyochangamka.
Simba hii. Ateba.
Bwana kwanza kule wanasema wao na SGR. Baba nikimwangalia ule Mutale huko ndo huko yule Mutale yule Mutale yule mimi namuona kama ni pikipiki Falcon ile. Sasa tarehe 19 ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi mtakuwa mashahidi. Tarehe 19 kuna SGR ipo Yanga huku baba Boka. Baba anakimbia anatimua vumbi mpaka kwenye matope yule Boka yule. Angalia zile mbio anazotimua ukienda kupima baada ya mpira kuisha, zile mbio sasa hivi ipo Kigoma. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mode tarehe 19 achague uwanja. Tumeona wakati anacheza na Azam FC. Azam FC yake mfunga madishi, huyu ndio yake ya nyumbani. Angalia alivyobebana na shoga yake Azam. Nani mtoto wa Modi? Wameenda kutangazia na juisi Mwanza kule. Nani ilikuwa wapi? Ilikuwa Zanzibar. Wameenda kugawana point na shoga yake Azam kule. Sasa anakuja mtoto wa Mudi, mimi yes mwenyeji aseme yeye mwenyewe. Twende kule Zanzibar ama tujifukie chini, atamke yeye mwenyewe. Nimesema hivi kwanza tarehe 19 leweni na kwenda kucheza na Kibonde. Mtoto wa Mudi kwangu ni Kibonde mimi.
Yanga sasa hivi mpaka Ibrahim Bacca analilia penalti.
Ehe, kwamba sisi unajua sisi mafuta na maji yashajitenga. Sisi hatutegemei striker, winga ama kiungo. Sisi hata beka na kukanda. Tena ikiwezekana mpaka Digielo ukizubana kukanda vile vile. Alafu msimu huu ndugu zangu tunataka tukaweke historia. Kwenye kiatu cha Golden Denif msimu uliopita ule kabla Mayele hajaondoka alikuwa ni Mayele amebeba kiatu cha Golden Denif. Alafu msimu huu kabeba MVP mwite mwenye msuli wa jini Aziz Ki. Habari ya Aziz Ki muulize Manula, kamtegua nyonga mpaka leo mabanda na mabandama anafigwa ameenda upande mpaka leo. Sasa msimu uliopita ndo Aziz Ki. Sasa safari hii tunataka tukaweke rekodi. Ibrahim Bacca beki anakwenda kunyanyua kiatu cha Golden Denif. Anaweza, ana goli ngapi? Nimesema ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Kuna Ateba kaanza kwa kasi
Ateba nani kacheza na nani? Amecheza na wale vibonde. Fountain Gate vibonde. Ukiangalia alivyocheza na Azam wake mfunga madishi mtu na shoga yake alivyogawana point kule Zanzibar ule. Angalia magoli yote offside jamani. Unajua kuna magoli mengine ukifungwa, yani ukifunga, yani yakikubaliwa hata siku shetani ukienda mbinguni ukihukumiwa shetani anakutenga. Anakuambia mimi Ngoja tunazungumzia vitu vinavyoonekana, magoli yote ya watoto wa Mudi yale ya Azam FC yake mfunga madishi yote offside.
simu.
Ukija kwenye mechi waliocheza na wale wagogo wale. Wagogo na Dodoma Jiji kwenye mechi ile waliocheza na Dodoma Jiji ile. Ukiangalia mtoto wa Mudi kapelekewa pira winome, mtoto wa Mudi ulimi umemtoka kama ndala kule. Mwisho wa siku anakuja kupewa Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, akabebwa pale Rose Muhando pale. Lakini mtoto wa Mudi akisema tegemea wachezaji, anakandwa mpaka ligi inakwenda kuisha hii. Kwa hiyo kama muamini, subirieni. Sio.